Kubali kufikia hatua ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Na katika hiyo hali ni lazima kila anayenisikiliza na aliye pamoja nasi aelewe kwamba mustakabali wa maisha yako ni mapambano. Life is a struggle. A future is hidden in struggle. There is no way you can have it until you struggle. Same the spiritual world, to attain the power, to live a good life, to sustain your family, to organize everything good you need, it needs you to fight. Sasa kupigana katika mapambano ya kiroho mara zote yanategemea sana kiwango kizuri cha walioamua kupigana kimejengwa kwa namna gani. Wa sound engineer wanifuate. So asilimia kubwa ya watu wanaokwenda viwango vikubwa ni lazima wajue kwamba matokeo, mafanikio, kushinda ni zao la mapambano. Kwa hiyo mapambano unayoyaonyesha katika mustakabali wa kuendesha huduma ni lazima yaungamane sana na ile bidii na power ulioibeba katika kuhakikisha Mungu anatumikiwa ipasavyo. Na katika vitu ambavyo ni vigumu kidogo na vinaleta matokeo chanya, haswa unapotaka kufika viwango vingine, ni kuhakikisha mambo mazuri unaiandalia mazingira mwenyewe. Sasa inapotokea huwezi kuandaa mazingira mwenyewe, usitegemee kama kuna mtu atakuandalia. Kwa hiyo unatakiwa upigane wewe. Haleluya. Kwa hiyo wengi walioshinda ni waliopigana wao, ambao hawakusubiria mtu fulani awasaidie kupigana. Sasa jana tulitaja yale makundi ambayo ni muhimu sana kwetu kuyajua, na tukaeleza yale makundi kwamba yana makusudi makubwa katika vita ya kiroho, hasa kwa wafanyabiashara na haswa kwa watu wenye huduma mbalimbali na hasa wagonjwa na kadhalika. Haya ni makundi ambayo yanaweza kuleta matokeo makubwa sana sana, na wanaojua nitakachokiongea leo watanielewa sana. A church without women is dead, and a nation without women is dead. You cannot compete with someone who has lifted women in his ministry. Huwezi kupigana naye hata kama unafananaje, huwezi kupigana naye kwa sababu amejenga msingi kwa wajuzi na wataalamu wa mambo ya kiroho. Kwa hiyo wanawake ni sehemu ambayo matokeo makubwa ya taifa na nchi pamoja na kanisa yamefichwa. Vita yoyote ya ulimwengu wa roho unataka kuishinda, wekeza kwa wanawake. Huwezi kushinda vita kama wanawake hawajawekwa mstari wa mbele. Kwenye greatness ya wale wanaotaka kushinda vita kubwa katika ulimwengu wa roho, ni lazima wajifunze ku-empower women, wajifunze kuwafundisha wanawake namna nzuri ya kupigana. Vita ya ulimwengu wa roho inategemea kiwango cha wanawake walivyotrainiwa katika ulimwengu wa roho kupambana dhidi ya vizazi vyao, dhidi ya makanisa yao na dhidi ya mafanikio ya waume zao pia. Sasa inapotokea wanawake hawajafunzwa ipasavyo mustakabali wa vita iliyoko mbele yao, kanisa litasimama, lakini pia na familia hazitasimama. Ni lazima mjue hilo. Jana tulieleza mahusiano ya Mungu na wanawake na mahusiano ya shetani na wanawake.
Niliwaeleza ni wanawake waliozungumza na shetani kwanza kabla ya mtu yeyote. Kwa hiyo nikawaeleza ushindi wa kina mama ambao waliwahi kulibeba taifa la Israeli. Mnafahamu baada ya vita kati ya ulimwengu wa giza na Mungu pale Misri, ni wanawake walioshinda kwa nyimbo zao baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Na mnafahamu sana kwamba wanawake wakiwezeshwa wanafanya sana sana, wanafanya sana. Tatizo liko hivi, wengi hawawaamini kama wanaweza kufanya, na hili ni zao la mfumo dume. Lakini sasa mimi leo ninafundisha how to win, unawezaje kushinda vita ya ulimwengu wa roho, hasa kanisa na taifa. Hii si swala dogo ambalo watu wanaweza kulichukulia kawaida. Ni lazima mlijue na lazima mlibebe na mlielewe. Biblia imewabadilisha wanawake kutoka kwenye ordinary na kuwapeleka kwenye extraordinary kama jeshi. Wanajulikana kama special forces. Na Biblia imeelewa na iliwaweka special forces kwenye eneo pekee la vita ya ulimwengu wa giza. Na kama umezaa watoto wa kike na kama umezaa una ndugu ni wa kike, tegemea kutajilika kama wametrainiwa vizuri. Eneo lilobakia kuhusu wanawake ni eneo moja tunaloliita prayer in the heart of the woman. Sasa shida ya wanawake wengi wanatamani kuprovoke, hawako tayari kuspeak with God. Na hili ndo tatizo ambalo lazima wanawake walijue sasa, kwamba wako wanawake ni vitulizo vya mioyo ya watu. Yaani anapokuwa amechoka akizungumza na yule mwanamke, kila tabu na kila shida inapotea. Lakini wako wanawake ni chanzo cha moto wa kila familia. Yaani wako wanawake wakiingia kwenye familia yako, kuanzia siku hiyo mume, baba yako, mama yako ama hataishi pamoja. Sasa kwa sababu ni usiku na tunazungumza eneo hili la wakina mama katika kanisa, na lengo langu ninaongelea kanisa na sitaongea kitu zaidi ya hapo, kwamba a church must understand that thing, kwamba women's are special forces. Watrainiwe juu ya uchumi wa kanisa lao, watrainiwe juu ya uchumi wa familia zao, na wanatakiwa kuwa encouraged in prayer. Na watu wengi wanajua kwamba ukiwapelekesha wanawake haumalizi muda unaanguka. Niliwaeleza wamejaliwa sauti zinazoweza kuvutia ulimwengu wa roho kusikilizwa haraka. Machozi yao ya furaha huongeza utajiri kwenye maisha. Na kanisa lijifunze kuwasaidia wakina mama kuomba uchumi thabiti kwenye familia, kwenye kanisa. Na wakina mama wengi kwa sababu hawajui how to humble themselves to prayer, wamekosa majibu kwa kutengeneza dharau na viburi mbele za Mungu, wakidhani wanajiendesha. Na katika mstakabali wa kanisa linalokuwa na linalotaka kushinda nguvu za giza, especially magonjwa, umaskini, kukosa watu wenye heshima ndani ya kanisa, wawashirikishe wanawake. Usijaribu kufikiri utafika mbali kama umewatenga, hauendi popote. Ni wataalamu wa kunena kwa lugha kuliko wanaume wengi. Wana uwezo kuapproach mbingu kwa maneno yao na wakasikika na wakatekelezewa mambo yao haraka. Wana convincing power kuliko watu wote duniani. Hakuna mwanaume mwenye convincing power kama mwanamke, hayupo. Biblia inaelewa kwamba matokeo makubwa ya kanisa ni zao la kina mama. Sasa ni lazima Mabinti zetu wadogo na wakina mama watu wazima waweze kuwa encouraged in prayer, na especially kwenye prayer ya battle, maombi ya vita ya ulimwengu wa roho. Wachaguliwe wale waliojawa na Roho Mtakatifu, wale wenye ujasiri mbele za Mungu, wenye udhubutu katika matendo yao, wenye nguvu ya kujizuia na feeling mbaya, wawekwe mbele katika vita. Namna gani utajua kwamba huyu anaweza kusimama katika vita ndani ya kanisa na ndani ya familia? Mambo saba ni muhimu kwao. Jambo la kwanza, abstinent from sex. Mwanamke anayeweza kujizuia kuhusu tendo la ndoa awekwe mbele. Number 2, caring of the family. Mwanamke anayeweza kutunza familia yake kwa uaminifu atengwe. Number 3, mwanamke mtoaji wa zaka na sadaka bila kupitisha akiwa nacho, huyu atengwe pia. Number 4, anayejizuia maneno ya mzaha, huyu atengwe kwa ajili ya vita. Number 6, mwanamke anayedhubutu kujisimamia katika uchaji bila kuwa na msukumo wa mtu mwingine atengwe kwa ajili ya vita. Number 7 na ya mwisho, number 6, sorry. Number 6 na ya mwisho, number 6, mwanamke anayeweza kudhubutu kununua vitu na kuviweka kwa ajili ya familia yake na Mungu wake, huyu atengwe kwa ajili ya vita. Laini namba 7 na ya mwisho, mwanamke ambaye yuko tayari kwa ajili ya kanisa la Mungu. Hawa ni wanawake ambao wanaweza kupinga kila uonevu wa kimungu. Yaani wako tayari kufa. Martin Luther anaandika kwenye kitabu kinachoitwa Our Faith, anasema kama nisingekutana na wanawake imani yangu isingesimama. Wesley anaandika kwenye kitabu kinachoitwa Our Journey to God, anasema wanawake wamekuwa chanzo cha furaha ya moyo wangu kumwabudu Mungu. Idris bin Abdan aliandika kwenye hadithi yake akiwa anawaelekeza mahujaji Madina, anasema kaswida ziimbwazo na wanawake ni nzuri kuliko kaswida zinazoimbwa na wanaume. Mwisho anaandika anasema wanawake wana uwezo kuujenga Uislamu kuliko wanaume wote. Vita yoyote ya jihad na vita yoyote ya kueneza Injili haisimamiwi na wanaume, inasimamiwa na wanawake. Kwa hiyo ujasiri wa wanaume kuwa vitani bila uoga, chanzo chao ni wanawake. Kwa hiyo mnapokuwa katika vita ya ulimwengu wa roho, watrainini sana wanawake wenye moyo wa kweli, wasiobeba wivu usiokuwa thabiti, waliobeba wivu wa Mungu ndani yao. Hawa wafunzwe jinsi ya kumwomba Mungu. Mabinti, wanawake wajane, wanawake walioachika kwenye ndoa zao, na wafundishwe kunyenyekea mbele za Bwana. Anaandika Petro kwenye Petro ya kwanza sura 5 mstari wa 6, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, enyi wanawake, na Mungu atawakweza kwa wakati wake. Hawa ni vyombo mahiri sana, wanaweza kusababisha matokeo ambayo kanisa lijui. Makanisa yote yaliyochungwa na wanawake waaminifu yalileta matokeo chanya yenye impact kubwa. Kila palipo na mwanaume mwenye mafanikio, Nyuma yake kuna mwanamke mwenye influence kubwa ambayo matokeo yake kuyazungumza ni kazi ngumu. So women must be, wanawake na watiwe moyo sana, hasa kwenye vita dhidi ya shetani. Mkumbuke wanazijua hila za mwovu kuliko mtu yeyote. Wamewadevelop watu wengi sana. Madikteta wana wanawake, wachungaji wana wanawake, manabii wana wanawake. Na hata kama ni mkuu kiwango gani, anategemea influence ya mwanamke nyuma yake. So mnapokuwa katika vita ya ulimwengu wa roho, hasa kulikomboa kanisa kwenye mapito lilionayo, watengenezeni wanawake wenye moyo wa dhati wa kuweza kujitoa mbele za Mungu. Usafi wa taifa, usafi wa kanisa, usafi wa watoto utegemea sana walivyolelewa na mama zao. Kwa hiyo ukiona kanisa limekosa matokeo ya mapato mengi kanisani, elewa chanzo ni wanawake, sio watu wengine. Na ndio maana rutuba ya ulimwengu wa roho ni machozi ya wanawake. Anasema rafiki yetu Yeremia, anasema tupate wapi wanawake waombolezaji, so they can cry to God and force anything they need to come in existence. Ni wanawake wanaolibeba kanisa kwa kadri wawezavyo kuleta matokeo chanya. Biblia inaandika maneno magumu kidogo, mniruhusu niyasome hapa, kwamba haya maneno nikiyasoma mnivumilie, kwa sababu ni maneno ambayo hayajasomwa na kutafsiriwa ipasavyo. Mithali sura ya 31 mstari wa 10, mnivumilie nisome. Sijawahi soma kwenye Biblia penye sifa za mwanaume, nimesoma sifa za mwanamke. Haleluya. Kwa hiyo mtanivumilia napozisoma, msione wivu, kwa sababu msidhani ni kitu ambacho kinapatikana kirahisi. Na ndio maana maandishi yake kwa lugha ya Kiebrania ni magumu kidogo. Mithali sura ile ya 31 na ule mstari wa 10 na mpaka mstari wa, na waomba tusome pamoja kama uko live hapa na kama uko na mimi hapa. Naomba nisikilize mazingira haya yalivyo magumu. Mithali ya 31, Mithali ya 31 mstari ule wa 10 anaanza kwa kusema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mwanamke aliye mwema mbele za Mungu na mbele za wanadamu anaweza siwe na kipimo cha kumpima katika maisha. Mabinti manabii, mabinti waimbaji, mabinti wanamama waombaji wanaweza kusimama mbele za Mungu kumweleza mahitaji yao na kizazi chao, kipimo chao akipatikane. Anaeleza, anasema moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Ukiona mwanamke yeyote ana anachosaidiwa na mume, atunzwi, afanyiwi chochote, kilichomisi ndani ya mwanamke huyu ni wema, si kingine. Yeyote ambaye ni mwema atapewa chochote. Ukiona unaishi na mwanaume jirani alafu upewi matumizi yoyote, wewe ni mwanamke. Kwenye maombi na ngoja niwape siri, kanisa ili lishinde nguvu za giza ni lazima lijue kuwa select wanawake wema. Why? They cover spiritual places. Nitazungumza muda sio mrefu kwa nini makanisa mengi yamefeli, yameshindwa kusababisha impact kubwa. It's because of women. Anasema moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Ukiliona kanisa lolote limekosa mafanikio, limeikosa nafasi ya mwanamke mwema mbele ya mume wake Yesu. Kanisa linajulikana kwamba ni mwanamke, na Mungu amelipatia nafasi hiyo ili litengeneze wema ndani yake na Yesu alipatie mapato.
Ukiliona kanisa lolote katika mfumo wa kidunia halina mapato na haliendi, limemisi wanawake. Hakuna kanisa lenye wanawake likakosa mapato, usitegemee. Mwanamke yuko tayari aongee na mumewe na mumewe ampe hela na hela ampelekee mchungaji. That's women's. Na ndio maana when we are talking about the growth of the church and fighting against evil powers, women must be the first class in the church. And why the Bible determined them like a special forces in the spiritual level. Ni lazima mjue kwamba hao wamebebwa na nguvu za Mungu na wameaminiwa. Anasema moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mwanamke yeyote ambaye amejawa na wema mbele za Yesu na mbele za wanadamu atatendewa mema kwa kadiri awezavyo. Sasa kwenye mfumo wa ulimwengu wa giza wanawatafuta wanawake wema wote wawaglabu wawapeleke wasije wakafanya mema kwa Mungu. Na wanawake wakishabeba nafasi ya wema ndani ya kanisa, wakafundishwa namna ya kutenda mema, watasababisha matokeo makubwa na shetani hatawaweza. And that is a miracle and it is a secret. Wachungaji mnaotumia muda mwingi kuvunja na kubomoa ili mpate magari, trainini wanawake kuwa wema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Shetani anajua wema wa wanawake husababisha mapato kila eneo. Niliwahi ona mwanamume anahonga nyumba nzuri inayoanzia bilioni 1 kwa mwanamke wake mmoja. Mwandishi wa kitabu cha Think and Grow Rich, Napoleon Hill, anaandika anasema, mwanamume anaweza kashindwa kuhonga kwa mwanamke asiyempenda, ila atatoa chochote kwa ajili ya yule mwanamke kama amempenda. Wema wa maisha mnaoutaka, matokeo makubwa ya familia inayoitwa Sauti ya Shangwe imejengwa kwa wamama hawa mnaowaona hapa. Ukifuatilia wanaume wanaofagia kanisa hili ni wachache sana, lakini wanawake wanaofagia idadi yao haieleweki kabisa. Anaeleza, anasema mwandishi, mstari wa 13, utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Wanawake wanasifika kwa kufanya biashara sasa hivi, wanaongoza kwa kulisha familia na wako tayari kuvalisha watoto wao kuliko wanaume. Watoto wote mnaowaona wako Tanzania kwa sasa, wengi wao wanavalishwa na wakina mama kwa mishahara yao, wananunuliwa uniform na mama zao, makanisa yanatunzwa na wanamama. Kwa hiyo sufu, mavazi mazuri, kupambwa kwa kanisa, chanzo chake ni wanawake. Wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kulilinda kanisa. Sasa shetani anajua wakishakuwa wema watafanya biashara, watabadilisha maisha ya kanisa lao na watamtunza baba yao. Hawachoki, hawakati tamaa, wanaweza vumilia ukata wa kila namna. Na ya vitu ambavyo sivichezee ni wanawake walioamua kumsimamia Mungu wao aheshimike. Usijaribu. Wako tayari kufa wakina mama. Utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Kila mwanamke mwema aliyebeba uwepo wa Mungu ndani yake hachoki kazini. Anaweza lala muda umeenda na akaamka muda mapema. Ukiona umeoa mwanamke ambaye hawezi kuamka kufanya usafi wa nyumba yake, ishi naye kwa akili, sio mwanamke anamwachia au sigeli kazi. Yaani siku ukiona una mwanamke ambaye hawezi kuamka akapika chai ya watoto wanaenda shule, anamwachia au sigeli apike chai, Hawezi andaa chakula ya mume wake, hawezi kufanya shughuli zake. Anachotegemea ni biashara na kwenda kazini na kungoja mshahara. Shughuli za nyumbani amemwachia mtoto wa kike ambaye anaitwa house girl. Ishi naye kwa akili nyingi. Is not a woman. Ni mwanamke kwa sababu naishi naye na ulishamuoa. Ndio sababu asilimia kubwa ya wanamaba wanawapenda mahouse girl kuliko wake zao. Kwa nini? Wanaume wengi wanatamani kuona mwanamke anayefanya kazi zake kwa mikono yake kwa bidii, na mimi nikiwemo kabisa. Inasikitisha kuona mwanamke, watoto wanaamka kwenda shule, wanaandaliwa na binti wa kazi. Familia ya mwanamke huyu hata kama iweje, siku moja itaanguka. Watoto watajenga mapenzi yao kwa mdada yule. Na ndo kisa wanawake wengi wanabadilisha wadada wa kazi mara kwa wakishajua watoto wake wanampenda yule binti, amewachunga, anawafata shule, anawarudisha nyumbani, anawapikia. Na wanaume wengine tuko tunashinda nyumbani tunapikiwa na wababa na watoto wetu wa kike, wadada wetu, wadada wa kazi. Kinachotokea ni kitu cha ajabu. Watoto watakuwa na tabia za dada wa kazi, sio tabia za mama. Mume ataadapti tabia za binti. Kwa mfano mimi naweza kukwambia mimi mke wangu hajawahi kumpeleka Elia kazini, shuleni. Amshike mkono ampeleke shule, haijawahi tokea. Lakini tangu akiwa na miaka 2 Elia, even Peri, hata Peri hajawahi pelekwa na mama shuleni. Atatoka shule, dada atampokea, atarudi shule, dada atampokea. Sasa nini maana yake? Kuna vitu watoto wa dada wa kazi wanavijua ambavyo mke wangu mimi hajavifanya kwa bidii. Watamisi, utakuta homework wanazifanya na dada wa kazi. Kwa hiyo wanaijua. Kwa mfano dada wa kazi akiamua aongee Kilugha kwa watoto wako, kilugha chake kama ni Mhehe aongee Kihehe, utakuta watoto wanajua Kihehe, kilugha chako hawajui, kwa sababu ndio mlezi wao. Sasa kanisa naliwatrain wanawake kwa mfumo huo wa kufanya kazi kwa bidii. Usishangae Peli anajua Kihehe. Unajua eh? Kuna maneno ya Kihehe unayajua eh? Anasema anayajua. Sasa muulize ya Kichaga. Hajui. Kwa nini? Mama yake akai naye. Na katika vitu ambavyo mnatakiwa kuvijua kama wanawake kwenye vita ya kiroho ya ushindi juu ya familia zenu na matokeo, hakikisheni mnawakumbatia watoto wenu kama kuku anavyoatamia. Sikatai mabinti wanaotusaidia kazi, yayas wanaofanya kazi za nyumbani kwa watoto wetu, wasiendelee kufanya, ni beta wafanye, lakini wafanye na mama akifanya. Ndo hicho Biblia inachokisema hapa. Kwa hiyo kwenye vita ya ulimwengu wa roho ni lazima watoto wa kike wafunzwe sana, waandaliwe kuwa wake za watu na kuwa wa mama wa kanisa. That's why mimi binti zangu hawa wote ikifika wamepata likizo, watarara kanisani mpaka tunamaliza likizo, hawalali nyumbani. You know why? Kuwatengeneza wawe wamama wacha Mungu wanaotakiwa kukaa ndani ya kanisa. Yaani walisome lile andiko linalosema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hata kama ataolewa huko mbele, akiona ameshindwa kwenda ibadani, amwambie mwenzake, mimi nilikulia kanisani. Haleluya. So wanawake wapewe nafasi katika vita na wafundishwe cha kusema na cha kuacha. Niliwahi kutana na mwanamke mmoja, amekasirishwa na mwanaume, anavunja TV zote, anavunja vifaa vyote ndani ya nyumba. Tulipokuja kupereza tukakumbuka kumbe hajanunua hata kimoja. Laiti kama angekuwa amenunua asingeharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkumbuke somo ni vita ya kiroho. Maombi kaeneo ka wanawake ndo tunakokazungumza. Anasema mstari wa 14, anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Mwanamke asiyeweza kutunza familia yake asiwekwe kwenye biashara, kwenye maombi ya kuliombea kanisa asiwekwe. Anaandika, anasema, haya ni maneno ambayo naogopa kuyafafanua nikiwa nafundisha kwa sababu it raises the church up half. Kanisa ni lazima liwe na wanawake wanaofanya kazi zao, wanawake wasioombaomba, wanaweza kuja ibadani na shilingi 5,000 za kwao, kuepusha kutukanwa na kusemwa vibaya na waume zao na kudhalilishwa. Na hasa wanawake ambao waume zao hawajaokoka wasitumie mali za waume zao kwa ajili ya Mungu kama waume zao hawako tayari. Watashindwa katika pambano kati yao na shetani. Watashindwa. Watashindwa kwa sababu nyuma ya lile pambano kutakuwa na sadaka zinazonena mengine ya watu wengine. Kwa ni lazima kanisa litengeneze mfumo mzuri wa kuwalezi wanawake katika uwajibikaji wa kufanya shughuli zao ili kuepuka kuwa attacked na nguvu za giza kila wakati. Congratulations women. I love you. I love you as you do in this church. Naheshimu sana mnavyofanya. Hata mavazi niliyovaa wamenunua wakina mama. Kabisa ni mwanamke alinunua hizi nguo. I remember alinunua suti 10 na ngapi? 10 na ngapi zena? Mama. Zilikuwa 10 na kitu. It's just a woman. So wapewe special understanding and treatment. Ni kwa sababu they carry the church into a highest level. Na kwa sababu hiyo wamelibeba kanisa miaka, sio mwaka mmoja. Tena huamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Mwanamke anayekataa kulipa mishahara ya wadada wa kazi na anakataa kuandaa vyakula kwa ajili ya mume, do you know, unaweza ukawa na mwanamke ambaye hawezi kufanya, huyu asiwekwe front kwenye vita. Lakini mwanamke anayeweza kuamka mapema, akaandaa watoto, akaandaa mume, anaenda kazini, wamepewa kitu kinaitwa drive ambayo imetengenezwa na ulimwengu wa roho. Hawachoki, hawajatimiza matakwa. Na hasa wanawake walio tayari kwa kazi ya nani? Wanafanya kazi kubwa sana. Alafu haya nilikuwa nikiongea hapa kanisani kwamba how should I speak about women of this church? Niseme nini kwenu wanawake wa kanisa ile? Nothing I can say. Sina namna ya kusema. Mimi nimeshuhudia mwanamke aliyenunuliwa gari na mume wake kwa ajili ya kuwa anatumia hilo gari kwa huduma, akakataa kutumia lile gari, akamwambia mume wake, mchungaji wangu na baba yangu wa kiroho hana gari, akapeleka gari kwa mchungaji. That was a woman. Any man's they do things to please women, but women do things to please men. Hii imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, sura ya 7, kwamba mwanamke aliyeolewa atajituma kumhudumia mume wake. Yeyote aliyeolewa na Yesu Kristo ndani ya kanisa ataomba maombi ya kufunga kuona kanisa linasimama. I remember it was today my wife told me one thing, that I'm ready to die for Sauti ya Shangwe. And ukikuta mwanamke ameamua vile, jua amefundishwa mapambano katika ulimwengu wa roho. Sasa bahati mbaya sana kanisa limewapeleka wanawake kwenye maombi ya vita bila kuwatrain kujua vita ikoje. Mwisho waliuawa kabla ya muda. Walihama makanisa, walipewa mimba. So I'm here to tell you how to train women to overcome the obstacles of the church. Remember, they are resembled as a family and as a church. Kwa hiyo wanawake wapewe nafasi ya kuelewa kwamba wana nafasi ya kutosha kulibeba kanisa lao, na kama hawatapewa kanisa litadorora na halitaweza kwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 anasema, huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, upanda mizabibu. Na ndio maana tunaamini wanaojenga nyumba zetu ni wakina mama, kwamba pesa inaweza ikapatikana akipewa mwanamke. Hata ni wanawake wachache wanaofuja mali, lakini wanawake wacha Mungu wote Watatumia pesa kulinda familia. I remember siku moja nilikuwa siko na pesa, binti yangu Zena akaniita akaniambia, baba una tatizo gani? Kamwambia sina hela. Akasema tulia. Akaniletea 100,000. Ilikuwa 100,000 sijui elfu ngapi. Akaniambia nitapika utakula. Kumbe ni ile ways of balancing the amount you are giving her. Naweza mpa pesa aende saruni, akaenda akatumia 7,000 akatunza zingine kwa ajili ya kanisa. So we must know that power kwamba women can fight against the demons. Wanawake wanaweza kuliondoa pepo la umaskini kwa kudunduliza kidogo kidogo kidogo. So let them be convinced and assured that they have power. Wakati mwingine niliwahi kusema kwamba kama mwataka kulipeleka kanisa viwango vikubwa, wapeni wanawake nafasi watende kwa uaminifu na wakubaliwe kutengeneza matokeo chanya. Hii italeta kesho inayong'ara. Ni wanawake wanaweza kumstrike shetani na wakamshinda. Wanaume ni wachache sana wenye nguvu ya kushinda shetani, wachache mno. Mwandishi anaeleza, anasema wanaweza kununua viwanja na wakavijenga. Michango ya makanisa iliyojenga makanisa, viwanja vingi vya makanisa vimenunuliwa na wanawake. Haleluya! Wapigie makofi wanawake. Na niseme tu, nisome nimalizie. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Naomba nisome haraka haraka. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyisha mazulia ya ulembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyakazi wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Ameucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye msifu na kusema, binti za wanadamu wamefanya mengi, wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. This is why women are very powerful and are special. Ukiona kanisa lina wanawake wanaomcha Mungu kwa kweli bila kuacha na kuchoka, the church will grow much. Nimeona wanawake wa kanisa hili wakitoka majumbani wakija na kuweka kambi kanisa hili wiki 2, wiki 3, wiki 4, despite na matusi wanayotukana na waume zao, udhalilishaji wanaofanyiwa, maneno mabaya wanayosemwa, wao huyatupilia mbali maneno yale na kumbeba Mungu wao mbele, kwa sababu wamechagua kuwa wacha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Kwa hiyo kama mnataka kushinda uchumi katika kanisa, wanawake wafundishwe utoaji kwa wakati. Kama mnataka kushinda nguvu za kuzimu, wanawake wafundishwe kwa kina namna nzuri ya kusafiri katika ulimwengu wa roho. Waonyeshwe njia za maombezi, waonyeshwe njia za vita, na waonyeshwe njia za usalama wa kiroho. Watashinda na zaidi ya kushinda. Nilikuwa nimesema sitafundisha series hii, lakini sasa yanipasa kufundisha kwa sababu watu wengi hawajajua kwamba makanisani waliojaa ni wakina nani? Ni wanawake. Hesabuni mlioko hapa, wanaume na wanawake wapi wengi? Wanawake. Kwa hiyo tukianza kuomba, watakaoomba maombi mengi ni kina nani? Kwa hiyo wengi watakaoomba ni kina mama, sio wakina baba. So let us cherish them, let us support them in prayer and guide them how to overcome the evil powers. Kama mtafanikiwa kuwatengenezea mazingira yanayoweza kuwapa uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufundisha, kama wanaweza kutufundisha nyumbani, watatufundisha na kanisani.
Na katika eneo ambalo vita ya kiroho inashindwa sana ni hasa kwenye maeneo yanayoitwa mapambano dhidi ya kukua kwa kanisa na kuongezeka. Wakina mama wanaweza kuliongeza kanisa kwa sababu wana sifa ya kuongea sana. Hawabaki na jambo walilonalo. Niliwahi sema wafundisheni wakina mama umbea wa kiroho. Ongea kwa sauti, umbea wa kiroho. Wakina mama wakifanikiwa kuwa wambea kiroho, watamwambia kila mtu uzuri wa kanisa lao. Hivyo watalijaza kanisa kuliko wanawake, wanaume. Kwa nini? Wana vikao vingi vya rohoni na mwilini. Wanaweza kuongea maneno mengi ndani ya mioyo yao kuliko wanaume wanavyoongea. So let women be cherished and empowered in a spirit. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe kina mama. I'm talking about that ministry. Ni huduma ya pekee ndani ya kanisa inayoitwa wanawake wenye uwezo wa Mungu, wanawake wa mchao Bwana ndio watakaosifiwa. Na kadri wanavyozidi kumcha Mungu ndivyo shetani anakosa makao. Kwa nini? Nanyi mwajua ndani ya makanisa wanawake wengi huangushwa na mapepo. Kadri wanawake wanavyobadilika na kumujia Yesu, mapepo hupungua ndani ya nini? Ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Wanawake waliojawa na hofu ya Mungu hutengeneza matokeo chanya ndani ya kanisa kuliko wanawake wasio na hofu. So let us make them grow well and be empowered by the word of God and the power of prayer. Maombi ya wanawake yana majibu haraka. Waliaminiwa na Mungu wakambeba Mungu ndani ya tumbo lao. Trust them, they can make something. Baraka kubwa ambayo inakuja ndani ya kanisa kwa sasa ni zao la wakina mama wa mchao Bwana. Ni zao la kina mama waliojitoa kufanya kazi. Ni zao la kina mama wanaompenda Mungu kwa kicho, walioacha kila kitu wakamwishia Yesu wao, wakamtegemea, wakamtendea na akawatendea. Vita dhidi ya nguvu za giza ndani ya kanisa, wanamama wanaweza kuzizuia kwa maombi na kwa matendo. Matendo ya wanawake yanaweza kusababisha kanisa liwe takatifu sana, wakiamua kuwa wanyamazifu, wachaji, watendao kazi kwa Mungu bila kukata tamaa, wataleta matokeo chanya ndani ya mwili wa Kristo bila kuchoka. Haleluya. Nitakuja kufundisha somo linaloitwa mwanamke mwombaji. Nilisema kwenye somo linaloitwa Kingdom Woman, nikawaeleza mwaweza kufanyika baraka na matokeo makubwa yakaonekana. Na kwa sababu hiyo nimemaliza kuelezea thamani ya wanawake ndani ya kanisa. Natamani niwaone mmesimama imara kupigana, lakini msipigane kama mjavaa silaha za nani? Za Mungu. Mkijipeleka mbele za shetani bila silaha zile, atawakunguta, mtatoka mmeremaa midomo, hata waacha salama. Hakikisheni mnapokwenda kupigana mna kweli ndani yenu, mna imani ndani yenu, mmeokoka sana na kabisa ni watu wa Injili. Mhakikishe mna haki na msikubali kupigana mkiwa na vinyongo ndani. Kwa sababu fulani kakutendea baya, unanyanyuka asubuhi mwanamke na vunja na kusambaratisha. Wewe ni mbaya kama yeye. Niliwahi fundisha hapa nikasema kila maombi yaliyobeba emotion ya hasira yasiombwe mbele za Bwana. Mwachieni Mungu alipe kisasi, msipigane wenyewe. Lakini wale ambao mnajipeleka kwa Bwana mmebeba hasira na chuki, shetani atawashinda haraka. Hakikisheni mmekuwa ni watu wema ndani yenu. Ninapotaja wema ni kwamba ni lazima mmeondoa kila aina ya mzigo na mgogoro wa nguvu za giza unapoweza kuwekwa makao. Wanawake kwa wanaume ndani ya kanisa, vita ya ulimwengu wa roho itashindwa tu pale ambapo mtaamua kusimama mkiwa wema ndani ya mioyo yenu. Chuki ya matendo mabaya mliofanyiwa na watu, yale yote mliofanyiwa mabaya yasiwashushe hadhi ya wema wenu mbele za nani? Za Bwana.
Na niseme kama kanisa linahitaji kwenda viwango vikubwa, liwapatie nafasi ya kutosheleza wanawake waliojawa na uchaji na wema ndani yao, wasinyimwe kutawala na kuongoza, kwa sababu Mungu anawaamini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Wakati naandika katiba ya Sauti ya Shangwe, eneo la pekee ambalo Mungu alilitumia muda mrefu kunisemesha lilikuwa ni eneo la wana wa kike. Nilielezwa na Roho Mtakatifu sana ya kwamba wanawake watakuwa ni vinara katika nchi na katika taifa. Hivyo wapeni nafasi ya kuwafunza sana waweze kujua jinsi ya kupigana na mwovu ili waweze kumshinda, kwa sababu wao ndo watakuwa wengi ndani ya nyumba ya Mungu. By the way, wakati naandika katiba ile niliandika nikasema hawataitwa wanawake, wataitwa wana wa kike wabebao beramu ya vita katika ulimwengu wa roho, nao watalitegemeza kanisa katika kila aina ya vita inayokuja. Wanawake wasiachwe nyuma, wawekwe mbele. Mchungaji yeyote aliyeshinda vita ya uchumi alijua jinsi ya kuwatumia wanawake. Mchungaji yeyote aliyeshinda vita ya nguvu za giza ndani ya kanisa alijua jinsi ya kuwapanga wanawake katika zamu zao, na wapangwe wakiwa wadogo na wakiwa watu wazima, waweze kuwatamia madhabahu zao. Tunasoma vyema kwenye habari ya Hana binti Fanuel, kitabu cha Luka sura ya kwanza na sura ya pili, kwamba aliatamia madhabahu mpaka akamwona Yesu. Na wafundishwe njia nzuri ya kuatamia madhabahu, waelekezwe jinsi ya utakatifu unavyoweza kuwafanya wamsogelee Mungu wao usiku na mchana. Ya kwamba Esther alipojitakasa akaomba siku tatu, alikuwa na uwezo wa kuliokoa taifa lililokuwa linaangamia. Debora mwanamke, Hulda mwanamke, hawa ni wanawake wanaotajwa kwamba walisimama. Maria aliyemzaa Yesu aliaminiwa kwa uchaji na kutokuwa na mawaa, akambeba Yesu ndani yake. Hivyo kwa mfano huo na mfumo huu, wanawake wa kizazi cha leo na wawekwe mbele, wanaweza mbeba Mungu wao kwa uaminifu sana. Tupokeleeni wageni wanaoingia hao. Hakutakuwa na uwezekano wa kushinda vita ya ulimwengu wa roho kama wanawake hawatakuwa insisted sana. Msichoke, you must fight against the devil. Na mwelewe akina mama wote mnaonisikiliza leo ya kwamba shetani anapambana kuangusha uzao wenu katika maisha yenu. Na anajua shetani kwamba akifanikiwa kugusa uzao wa mwanamke ambaye ni mimi mnayeniona, amemaliza kuliangusha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa ni lazima mjikomiti mbele za Yesu kwamba matokeo na mafanikio ya watoto wa Mungu, ya ushindi wa kanisa, wanawake watrainiwe vizuri sana na waonyeshwe matokeo kwamba wanachokifanya ni chema na kitaleta matokeo bora. Kuanzia utoto wao waelekezwe jinsi ya kumpenda Mungu. Nilikuwa namweleza binti yangu asome vitabu vingi. Sikuwa nataka asome, nilitaka ajue kwamba ana jukumu la kwenda kustawisha kanisa la mwanaume fulani. Huwezi jua binti yangu ataolewa na askofu, nani anajua? Asipojifunza kuwatamia madhabahu, asipojifunza kusimama na Yesu kwa kila jambo, hatavuka viwango vijavyo. Kwa ni lazima kila mwanamke ajue kwamba muna sababu ya kusimama na kulilinda kanisa, ninyi wala sio mwingine. Watu wote unawaona huko duniani wamepitia kwenye migongo ya wanawake, walibebwa migongoni. Kama unaona askofu mkubwa jemedari kama nilivyo, jasiri asiyeogopa, nilipita kwenye mgongo wa mtu. Anaitwa mama yangu, anaitwa bibi yangu aliyenibeba. Kwa hiyo ni lazima muelewe kwamba tunapokuwa tunadili na eneo hili, Tunadili na potential thing. Si swala la kuamka asubuhi mnadhani vita itashindwa na wanaosema navunja na kwa let them be trained well. Wafunzwe, waelekezwe namna nzuri ya kumkabili kiumbe huyu ambaye yuko tayari kuangamiza uzao wao. Yaani anatamani aone ameangamiza uzao wa wanawake wote, asiwepo hata mmoja atakayerithi uzima. So you must be trained in a business. Watengenezwe kwenye biashara, mtengenezwe kwenye maombi, mtengenezwe kwenye usafi na mwenendo, na mtengenezwe. Ni vigumu mwanamke malaya akimlea binti, tegemea atakuwa malaya. So I beg you women who are here, wanawake kwa wanaume mlioko hapa, watengenezeni watoto wa kike kwa lengo la kuacquire greatness. Tunaelekea kwenye dunia ambayo wanaume wengi wamekufa. Namba kubwa yaliyoko duniani ni wanawake. Mke wa Mkapa yuko hai, mke wa Nyerere yuko hai, mke wa Mengi yuko hai, sijui naeleweka, na mke wa Mzee Mwinyi yuko hai. Wake za Mzee Kakiziba wengi wako hai, wako hai wengi, wako hai, wengine hawajafa, wako hai. Mayustina si yuko hai? Kafa. Wengi wamekufa, na wengine wako hai, wengi wako hai. Mke wa Magufuli yuko hai na ananenepa, na mali zote za Magufuli ziko mikononi mwake. Akiamua kutoa sadaka nyumba ile, kanisa limeenda. Kwa hiyo you must be careful that. Make sure a church is growing the women's in the power, in the authority. Hakikisheni wanawake ndani ya kanisa la Sauti ya Shangwe na kila kanisa linaloongozwa na kanisa hili liwe linapata ushauri hapa, wawatengeneze wanawake kwenye mifumo ya ajabu. Niliwahi waambia hivi, siku wanawake wakiamua kufungua makanisa yao, wachungaji wa kiume mtasali na viti. Mimi nakwambia na kueleza, hata kuna yule mama yuko pale Sinza anaitwa hello mama, hello mama, hello baby. Anahitaji yule shalom mama, mwenyewe anaitikia shalom baby. Yaani ukiwa mwanaume anaitikia shalom dad. Kwanza wasaligi wanaume pale. Sijaiona mwanamume yuko pale. Kama wako ni watatu watano kwa ibada moja. Ukimwambia shalom mama, anakuambia shalom baby. Ukimwambia shalom mama, shalom darling. Ni wataalamu wa sauti, nilisema jana, ni watamu kwenye midomo yao. Yaani anaitikia shalom baby, na akiitikia hiyo shalom baby unatamani akukumbate, na Mungu amemjalia mzigo mkubwa. Yaani Mungu amembariki sana. Mpigie makofi yule mama. Kama uko hapa mpigie makofi yule mama. They are women. They are women. Unaweza ukaning'inia pale nyuma ukatembea tu, haina shida. Amen. Pigie makofi mama yule. Kama unamjua mpigie tena makofi. They have the voices that can attract God. Wanawake wana sauti zinaweza kumvutia Mungu. Mimi nakwambia. Hawakoromi kwenye ibada. Wenda wanawake waliokufa wanasema wanaomba kwa ulaini. Na niliwaambia wanawake, tumieni sauti zenu kumkaribisha Roho Mtakatifu. Mwambie karibu Roho Mtakatifu, karibu nyumbani mwangu, kaa ndani yangu. Sasa mimi sina sauti ya kike, wa sauti za kike mnazo ninyi. Make sure women are empowered in a church. Kanisa linalopuuza nguvu za wanawake halitapiga hatua. Unaona wanawake mlivyojipanga mbele yangu sasa hivi hapo. Yaani kila mwanamke ana sauti yake tamu. Hata kama ana sauti la kibesi ni tamu fulani hivi, lakini wanaume wote, wanawake nataka niwatangazie, tumieni sauti zenu kumkaribisha Roho Mtakatifu. Anapenda sauti tamu, ila sasa wanawake wengi hamjajua, tumieni hizo sauti. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anasema ndani yetu kwa sauti ya nini? Ya upole. Lakini mkumbuke Mungu anapenda minong'ono. Wanawake wakinong'ona kwenye masikio yako, pigie Yesu makofi kwa ajili ya sauti zao. So make sure you use your voices. Sauti za wanawake ni nzuri sana ndani ya kanisa. Na huwa naeleza sana nikiwa nafundisha. Let them feel proud to be in a church. Acha wanawake wajione kuwa na thamani ndani ya kanisa. Ni vyombo pekee vinavyomfanya Mungu ajisikie furaha. They are proud to be there. And God is proud to be with women. Na ndio maana hajawahi kusema atakuja kuchukua mwanamume. Biblia inasema atakuja kuchukua mwanamke. Mke wa Mungu anaitwa mwanamke.
Na ndio maana wanasema kitu kimoja kwamba wanaume wote mlioko kanisani mnaniogopesha. Biblia inasema Yesu atakuja kuchukua bibi harusi, alafu mnaendelea kuvaa suruali. Anzeni kuvaa sketi. Kwa sababu mwanamke anatakiwa avae shera. Sasa itakuwaje Makoka akivaa shera kwenye harusi ya mwanakondoo? Na alivyo mfupi na kipara, alafu mweusi. Mimi naeleza, jifunzeni kuvaa shera. Wakati mwingine ukiwa nyumbani kwako mwanaume unachukua gauni ya mkeo unavaa kidogo, unaona imekaaje. Mimi niliwahi kabisa, niliwahi vaa siku moja. Nikajiangalia nikamwambia, akanicheka. Lakini nilikuwa nafanya mazoezi ya siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Unaweza ukakuta hata na Yesu anataka kuja anatuvalisha manini yale madera. Wanaume anzeni kushona madera yanayolingana na ninyi. Haya, mimi nawaambia. Na Biblia haijasema Yesu atakuja kuchukua wanaume. Yesu atakuja kuchukua mke wake. Biblia inasema nikaona Jerusalem, mji mtakatifu wa Bwana, umepambwa kama bibi harusi aliyewekwa tayari kwa nani? Kwa mmewe. Sasa niambie kanisa linakuja kuchukuliwa mnapambwa kama bibi harusi. Hapo hakuna bwana harusi pale. Bwana harusi Yesu, sisi wengine wote wake. Mimi nataka kuja kwanza kuvaa. Kuna siku moja nitavaa shera nije church. Mbona ninyi mnavaa suruali mnakuja makanisani? Tusiwe tunasumbuana. Akina mama, Bwana asifiwe. I love you by the way. God trusts you. Mungu anawaheshimu sana na anawapenda sana. Anawapenda Yesu sana sana. Na ndio maana when I'm preaching the gospel about the women, I preach what I know. Najua mna scarcity ya maisha, mnapitia magumu kwa sababu ya mzigo mkubwa mlionao. Na ndio maana ukifuatilia wenye matatizo mengi ni wanawake. Kwa nini? Wana jukumu kubwa la kumshinda shetani. Lazima mjue hilo. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Walioingia ni wa wapi? Watoto walioingia Wambagara? Wow, hi. Jesus Nation Ingling wanasemaje? Karibu wadada wamekuja wangapi leo? Njoo huku kama umekuja wewe ni binti kutokea Mbagala kule Jesus Healing. Karibu sana. Njoo tu dada, njoo tu wewe, njoo tu mwanangu. Wewe si ndio binti bwana umekuja. Wow, mpigie makofi mtu huyu. Pigie makofi dada huyu na alivyo mrefu mzuri. Njoo mbele. Njoo watu walioko hapa wakuone kwamba umekuja kambi ya wabinti. Wow, this one. Umemwona? Angalia hapa kwenye kioo hapa. Njoo huyu hamkumuona jana, inama wakuone. Wow, wamemuona? Wow, you are welcome. Njoo mami, njoo kadada, kabebi. Mwingine huyu hapa. Mwambie nawapenda. Ah, wow. So we are happy for that. We are here to train them to grow well in God's way. Tunajua wanawake kama mtasimama kuliombea kanisa mtashinda na zaidi ya. Na kuna kitu nitawaambia siku moja, mkondo wa pesa umehamia kwa wanawake. Tangu ule mkutano wa Beijing wa sawa kwa sawa. Ni kweli wanaume hawataki mseme sawa kwa sawa, lakini nataka nikueleze kwa sasa wanawake wana hela nyingi kuliko wanaume. Amen. Piga kigeregere kama unaweza mwanamke. Nilijua sana, nilijua. Kwa hiyo mkondo wa hela umeshahamia kwa wanawake. Na wanaume mnielewe, mnisikie, rais wa nchi yenu ni nani? Mmiliki wa hela zote za Tanzania nani sasa? Mama, msishangae mwaka ujao akachukua uongozi na unaofuata akawa Tulia akagombea. Kwani mnajuaje? Waziri wa ulinzi ni mwanamke. Alafu mnajiona madume. Muanze kuvaa shera. Mimi nawaambia. So let us encourage women to work hard and to pray hard. Wanawake wanaongoza kwa kulea watoto na kuwafanya wakawe baraka kwa jamii yetu. So let the church cherish them. Kanisa na liwape nafasi nzuri ya kuheshimika katika maisha yao. Si kitu kidogo mnachokifanya wanawake. Kanisa linaweza kwenda na kumshinda shetani kama litaelewa power ya wanawake walioibeba. Na waombaji wote mnajua, kama kuna mwanaume muombaji awe mkweli aliyeingia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho kwenye mbingu ya 8, wanaoexile sana ni wanawake. Wanaume ni wachache sana. Ukienda kule utakuta sauti nyingi ni za wanawake. Na wakati nasoma safari ya wana wa Israeli, walipofika wanataka vikuku, wanataka nini vya kuvunja. Nataka nikueleze zilizochukuliwa ni za wanawake. Wanawake wanajenga kanisa, wanawake wanasababisha matokeo, lakini wanawake wanazaa watakaoleta watu duniani.
Unaweza kuta mwanamke mmoja tu anakuja kanisani na watoto wake 7, mwanamume haji. Ila mwanamume akiwa anakuja kanisani peke yake, watoto wake huwaoni. Kwa hiyo ujazo wa kanisa unategemea wanawake wengi. So women must be empowered. Mwandishi anasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 9, wanaume mlioko hapa semeni amen. Utamu wa pesa zote zinazotafutwa na wanaume huwa tamu akiwepo mwanamke pembeni. Ukiwa na hela bila mwanamke, pesa hiyo tamu. Pesa ni tamu kukiwa na mwanamke. Sijaandika mimi, ameandika mwandishi wa kitabu cha Mhubiri, anasema enenda ule pesa, chakula chako kwa furaha na kichwa chako kisikose marahamu, lakini uwe na mwanamke ambaye moyo wako unafanyaje? Unampenda kabisa. Kwa hiyo lazima kila mtu mwenye hela awe na mwanamke pembeni. Kwa hiyo benki ya familia ni mwanamke. Let us cherish women in church. Kanisa letu linatambua mchango wenu wanawake na linajua ustawi wa askofu wenu mkuu, mimi Kakiziba Johniphat. You are the one who prayed for me to glow. Nimeona mara nyingi mkinivika, nimeona ni wanaume wachache waliwahi kununulia viatu. Kwanza ni wachache sana. Hivi wapo kweli? Hayupo. Hauna mwanamume aliwahi kunipa hela ya kiatu. Hayupo. Ezekiel Masesa ndiye aliwahi kuninunulia kiatu. Lakini wengine wote na vingine ameleta leo Ezekiel. Amekimbia kuja kujisifia kwamba amenunulia viatu leo. Onyesha basi watu wa mtandaoni waone umenunua vinavyofanana. Geuza na huku. Hivi amenunua leo Ezekiel. Ni yeye tu, hakunaga mwingine aliwahi kununua. Congratulations brother for making me happy. Lakini mavazi hujainunua. Hujainunua. Amen. Ni Eze peke yake kanisa zima hili aliwahi kuninunulia kiatu. Miaka yote 7, 6 niliyochunga ni mwanamume peke yake Ezekiel. Sijaiona mwingine. Sijawahi ona. Na uzuri mimi ni mkweli na sijawahi kuwa mnafiki kwenye maisha yangu. Sijawahi kuwa mnafiki. He has done a lot for my shoes. Lakini kama ni suti za gharama, juzi kati nilinunua suti ya milioni laki ngapi? Aliniletea binti yangu, njoo huko akuone mtandaoni. Hapa sasa hivi Limo alinunua na mke wake, sio Limo, acha habari zako. Mke wake ndiye alinunua, sio Limo. Limo hakununua, alinunua mke, ndiye alisema ananunua. This one, huyu alinunua suti ya 450,000. Sogea kwa kuone. Huyu hapa, huyu hapa alinunua akaleta. Navaa. Kuna mmoja alinisifia, baba, suti uliovaa leo ni nzuri, imenunuliwa na mdada, sio mwanaume. Ni wataalamu wa kulibeba kanisa kwa kila kitu. So let them be special force. Mnaposikia Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa, haikumaanisha kupigana tu kawaida. They make things to happen. Nina binti pale nyumbani kwangu amemlea Elia na Peli, sasa hivi ni mwaka wa 4, wa 6. Njoo hapa binti yangu, namuona niko naye hapa kwenye ibada leo. Karibu. Karibu. Ngoja niwaonyeshe. Huyu ndiye amemlea Elia. Anampelekaga shule, mama yake hajawahi mpeleka. Mimi nasema ukweli. Waliwahi mpeleka mtoto? Hapana. Kwa hiyo huyu ndiye anampelekaga shule. Elia, Peli, njoni huko. Njoo msifie dada. Njoo msifie dada hapa, njoo. Njoo hapa dada. Huyu ndo dada anayewapelekaga watoto na amenenepa, mnene kuliko mke wangu. Sasa hivi amekuwa mnene sana. Njoo huko wanangu. Njoo sasa huko usimame nao. Mtu mmoja aliniambia usimsifie au sigari. Nani alikwambia? Si ndiye amewalea watoto. Simama hapa wawaone. Hawa wote ni familia ya Jovi. Amewalea yeye, amewakuza yeye mpaka hapo. So wakati tunapostahili kuwapongeza watoto wetu na mabinti zetu wanaofanya kazi nyumbani. Aisha ameanza jana. Aisha hata huna sifa. So kuna time nyingine let them be congratulated. Ifike time hata mabinti wa kazi wanaofanya kazi nyumbani wapongezeni. Wapongezeni kwa sababu unajua wanawake wa kuzimu hawataki umsifie dada kwa sababu ni wa kuzimu, lakini ukweli ni kwamba huyu ndo yaya aliyewatunza watoto wetu wakawa wazuri. Hata Mama Peri kwa kweli nakushukuru kwa sababu unawapenda. Unawapenda wadada wanaotusaidia. Lakini usije ukawa na roho hivi, ukiwa na roho hivi mke wangu. Njoo huku sasa wakuone. Njoo nikusifie huku mbele za watu, alafu nitataja sifa yako. Wenda usije. Ukija tu nasema. Na waonyesha tabia ambayo hana huyu mama. Na wewe sijalelewa na bibi, sijalelewa na mzimu. Njoo hapa, njoo huku. Huyu ndo yule mama nilikuwa nawaambia afui asubuhi, aamuke kupiga deki, analala kama nyoka. Nenda. Nishasema sifa yako.
Kwani uongo? Si ndivyo ulivyo? Amani, yani angalau nimesema. But I love you everyone here. Na kuna mtu mumu kanisani analala kama mzimu. Wanawake huamka kabla ya kuisha usiku. Haleluya. Kwa kweli. Na mimi huwa ni mkweli, sitakuja kusema. Analala sana huyu mama. Haamki, watoto wanamshwaga na dada na wanapelekwa shule na dada. Dada kwa kweli Mungu akubariki sana. Na siku moja nisema Maperi ukifa. Ukifa. Walioko mtandaoni jaza. Kwa mfano Mama Peri akifa nini kinaendelea? Eti Mama Peri akifa nini kinaendelea? Ya amen. Sasa unafanyaje? Anayejua kupikia watoto hata si shindagi naye. Ajita dada anachukua jimbo. Yaani wajinga kweli mtandaoni. Unawasikia walivyoandika eti dada anachukua jimbo. Sasa wewe unataka nifanyeje? Hapo wangu ameguna. Angenuna. Mama huyu hapa, mama njoo. Mama njoo. Useme umesemaje? Ukifa nani aolewe pale nyumbani? Sikiliza atakavyojibu huyu mama. Akili zake ndogo, njoo huko. Ukifa wewe nani inakuwaje Jovi?
Mzee na anaolewa.
Sema ulichosema, sema ulichosema.
Mzee na anaolewa.
Umesema mapema, usibadilishe maneno. Jamani, tumefika mwisho wa kipindi. Kama kuna tuendelee. Tuendelee na nini sasa? Vimeisha vya kuongea. Hawa hapa wanaogoma ni wengi kweli, wamejaa humu kanisani. Si kwamba kuna watu wachache. Jipangeni kule muonekane. Nendeni mjipange kule mliokaa hapa. Jipange kule muonekane, maana huko hamtaonekana. Jipange kule. Wamejaa, ni wengi, wameenda mpaka si unaona wanaenda. Nendeni sasa muonekane. Wamejaa, ni wengi humu ndani. Wanasumbua. Mnawaona eh? Wengine wale kule wamejaa. Yaani hapa usiku huu unawaona? Ngoja nikuonyeshe vizuri. Hao hapo wamejazana humu ndani hao. Wengine wale kule nyuma, wengine kule kwenye manani, mama nani kule. Kwa hiyo tuko wengi hapa. Mnaongera baba. Napenda unavyoishi na watu wako hapo Mimbe Saba. Tunaishi vizuri sana. Mpaka mke wangu ndo huyu unayemuona huyu. Ehe, huyu ndo huwa ni mke wangu mimi. Ehe, huyu hapa, huyu hapa, huyu. Huyu niliyemzumu huyu ndo mke wangu. Haoshi vyombo, anachelewa kuamka, yani. Amen. Haya, simama mpige vigeregere nyote. Simsimame sasa mpige vigeregere. Watu wa YouTube inatosha. Haya, simameni sasa nyote mlioko hapa, simameni nyote. Pigeni vigeregere sasa.